Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakuja mbele zako, nasema asante kwa neema na uaminifu wako, na kushukuru kwa ajili ya nafasi na kibali ulichokiachilia kwangu. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie kama vile ulivyokusudia. Tazama Baba, mioyo ya watu iko mahali hapa kupokea kile ambacho umekiachilia ndani yangu. Nami Mungu ninaomba kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, kila neno litakalotoka katika kinywa changu lipenye katika mioyo yao, liwape kwenda, liwape kusimama, liwape kuinuka, wakapate kuzidi kukujua wewe, watembee katika agizo na sheria zako kupitia mimi mtumishi wako. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Moja kwa moja naomba twende katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango wa 13, samahani, ni mlango wa 5 mstari wa 13, mlango wa 5 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na sisi ni chumvi ya dunia. Sisi ni chumvi ya dunia. Roho Mtakatifu aliponipa hili neno nilimshukuru kwa sababu ni neno ambalo wakati mwingi waga nalitafakari, yani kwamba chumvi, chumvi ya dunia. Tumezoea kusema nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mimi huwa natafakari kwamba chumvi ya dunia, chumvi. Tunajua kabisa na tunatambua ya kwamba chumvi ni kiungo ambacho kinatumika katika kuweka ladha kwenye chakula. Lakini chumvi ina matumizi mengi ya aina nyingi tofauti. Chumvi tukiangalia inatumika kwenye chakula, lakini chumvi hiyo hiyo wakati mwingine inatumika kama dawa. Chumvi hiyo hiyo wakati mwingine inatumika katika kusafisha. Chumvi hiyo hiyo inatumika wakati mwingine kwenye kutia chachu, labda ili kitu kiweze kuharibika kwa haraka. Lakini chumvi hiyo hiyo inaweka ladha, ladha ambayo kila mmoja anaweza kuweka kwa namna yake. Mwingine anaweka chumvi kidogo anafurahia, mwingine anaweka chumvi nyingi anafurahia zaidi. Kwa hiyo Mungu alipotufanya sisi kuwa kama chumvi ya ulimwengu, ni kwamba alitutaka tuwe chumvi. Lakini hapa tukisoma hili neno tunaona moja kwa moja nasema hivi kwamba chumvi ikiharibika itwe nini hata ifae tena? Kwa hiyo ina maana chumvi, mfano kabisa katika manyumbani kwetu, chumvi ikimwagika kwenye mchanga, hata ukiibeba haifai tena kutumika. Hata ukifanya nini, hata kama ukasema unaichekecha, mwisho wa siku unajikuta umebakia na chumvi ambayo bado ina uchafu. Yaani maana kwamba chumvi haitakiwi kuharibika. Chumvi haitakiwi kuingia doa, chumvi haitakiwi kuingia uchafu aina yoyote. Kwa hiyo Mungu aliponipa hili neno niliona kabisa linatufaa kama kanisa kwamba sisi kama wana wa Mungu, sisi tuliokombolewa, sisi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, tunatakiwa tukae katika ile hali ya utakatifu, ile hali ya kumpendeza Mungu, ile hali ya kukaa katika kulisikia na kulitii neno lake. Tukisoma katika kitabu cha Luka 14 mlango wa 34 na 35, Luka mlango wa 14, Luka mlango wa 14 mstari wa 34 na 35. Luka mlango wa 14 mstari wa 34 na 35. Nao unasema, chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala jaa. Watu huitupa nje, wenye masikio ya kusikia na asikie. Kwa hiyo tunaona kabisa jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi wake hapa.
Na akaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo tumefananishwa na chumvi. Tumefananishwa na kitu ambacho ni chema katika namna ambayo kimetengenezwa na Mungu. Lakini Mungu akatufanya sisi kuwa chumvi, kwamba tunatakiwa tujawe na yale mambo ambayo yanafanana na mfanano wa Mungu. Lakini tukija katika mazingira yetu ya kawaida, chumvi hiyo inapatikana vipi katika maisha yetu? Maana kusoma neno ni agizo na tunatakiwa tusome neno mara nyingi. Lakini chumvi hiyo itapatikana kupitia vinywa vyetu. Tunaposema, kinywa chetu ndicho ambacho kinakusababisha uonekane wewe ni chema au kibaya, uonekane wewe unafaa au haufai. Kwa hiyo maneno ya vinywa vyetu yanaambatana moja kwa moja na hii chumvi, kwa maana kwamba tunaposema tunatakiwa tutoe amani, tutoe baraka, tutoe furaha, tutoe upendo, tutoe tumaini, tutoe haki, hekima zionekane kupitia vinywa vyetu, akili njema, maarifa, ubunifu. Hayo ndio mambo ambayo Mungu ameyakusudia kwa sisi watoto wake, ikiwa tu kama tutaishi katika kumpendeza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima tuenende sasa na kile ambacho Mungu amekiagiza. Na agizo hili ndilo ambalo tunaelezewa kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tunaona kabisa ikiharibika itue nini, ikolee. Ifanyweje ikolee? Maneno yetu. Wakati ambapo mtu anaweza akawa akasema chochote kwa mwingine, sisi ni mwili wa Kristo. Amina. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa mimi nitakapomsema Aunt Peace hapo, akalisikia neno langu baya ambalo limetoka kwa ajili ya maisha yake, likaathiri maisha yake, ili mimi niwe corrected kwenye moyo wake, it take process. Haiwezi kuwa nyepesi kama ambavyo tunafanya. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima tuwe makini sana vile ambavyo tuna speak out kuhusiana na yale ambayo yamejaa mioyoni mwetu. Na hii haiongelewi kwa sisi tu wana wa Mungu, hata wale ambao bado hawajamjua Mungu wanatutazama kupitia maneno yetu, wanaangalia matendo yetu na maneno. Maneno yetu ndio ambayo yanaonyesha ladha. Hiyo ladha ambayo inatokana na chumvi inatokana na maneno yaliyojaa katika mioyo yetu. Tumejaza nini ndani ya mioyo yetu? Tunasema nini katika mioyo hii ambayo katika maneno ambayo yanatoka ndani ya mioyo yetu? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu ili nini? Tusiharibike, tusipate uharibifu. Uharibifu unatokana na swala zima la tunachokitamka kwa wengine. Sio tu katika kushauri, inawezekana katika kusemezana, inawezekana katika kuelezeana baadhi ya vitu, inawezekana katika kushauri pia. Mtu unaweza ukamshauri kitu ambacho hakimfai. Unaweza ukashauri kitu ambacho hakiendi sawasawa na kile kinachotakiwa. Neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso 4:29, ukiangalia pale Waefeso 4:29, Waefeso 4:29 inatuambia kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa neno lolote lililo ovu, ina maana kwamba maneno yetu hayatakiwi yajawe chochote kile chenye kumharibu mwingine. Ndio maana anasema tutoe maneno ambayo yanamfaa mwenye uhitaji. Kwa mtu yeyote ambaye anatukuja mbele yetu, aidha katika kusema, katika kuuliza, katika kuwaza, hata katika kusalimia, lazima tukumbuke kwamba mimi ni chumvi. Naposema neno lolote kwa huyu mtu lazima limfae. Kwa maana kwamba tunapotoa maneno ambayo hayafai, tuko kwenye uovu kutokana na ile neno. Waefeso 4:29, narudia tena kulisoma neno hili, linasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo ina maana kwamba tunatakiwa tufanyike kuwa chumvi, lakini chumvi hii inapatikana katika neno lake, inapatikana katika neno la Mungu, ili tufanyike chumvi iliyo bora, chumvi ambayo haijaharibika, chumvi ambayo haina uchafu, haijachakaa, inafaa katika kila kitu ambacho tunataka kuitumia. Basi ina maana kwamba neno hili la Mungu lijawe kwa wingi ndani yetu, Ili iweze kuwafaa wale wote ambao wanalitarajia kutokea katika vinywa vyetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ni jema katika maisha yetu, lakini tukiangalia pia kwenye swala hili la chumvi, chumvi ipo pia katika namna zetu za mwilini. Ukiachilia swala zima la maneno ya kinywa, matendo ya mwili nayo yanadhihirisha kwamba hii chumvi imeharibika au hii chumvi ni nzuri. Katika tabia tunazozifanya za hapa na pale, kuna tabia nyingi. Ukisoma pale Wagalatia 5 inakuonyesha tabia ya mwanadamu, moyo wa mwanadamu umejaa nini? Kuna uasherati, kuna hila, kuna fitna, kuna uongo, uzinzi, unaona, matukano, usengenyaji. Ni vitu ambavyo ukiwa mbali unaweza ukafikiri kwamba haviko kanisani, kama unaweza ukawaza labda kanisani hamna hayo mambo, lakini tunaishi sisi wote ni wanadamu, no one is perfect. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna namna tunatakiwa tuendelee kukua kila siku katika neno la Mungu, ili kwamba hayo matendo mabaya ya mwili yaondoke kabisa. Mwisho wa siku tubakie na tunda la Roho Mtakatifu ambao tunalifahamu. Ukisoma hapo hapo kwenye kitabu cha Wagalatia utaliona tunda hilo ni amani, kiasi, upendo, furaha, utu wema, uvumilivu, uaminifu na mambo kama hayo. Lakini ukiangalia ile tunda la Roho Mtakatifu moja kwa moja kama kanisa ndilo ambalo linadhihirisha kwamba sisi ni chumvi. Amina. Linatuonyesha kwamba sisi ni chumvi kwa kufuata lile tunda la Roho Mtakatifu. Na Mungu jinsi ambavyo ametupenda. Mimi nasema ametupenda. Yaani hajasema hivi kuweni na matunda. Mungu amesema tunda. Kayataja mengi yako. Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiendelea kuangalia neno la Mungu jinsi ambavyo linasema na sisi kwa habari ya sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tukisoma kitabu cha Wakolosai 4:6, kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 6. Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Amina. Maneno yetu yawe na neema siku zote, yawe na neema siku zote. Kwa hiyo tukiangalia ni kwamba Mungu anatuonyesha moja kwa moja ya kwamba vinywa vyetu, maneno yanayotoka katika vinywa vyetu yajae neema. Neema tunajua kabisa ni kibali, it is favor. Kwa hiyo ina maana kwamba kila neno langu linalotoka kwa mwingine liwe linajibu, liwe lina kibali, liwe linainua, liwe linafariji, liwe linabariki, liwe linawezesha. Lisitoke neno ambalo linampooza mtu. Mtu alikuja na shangwe, ananichekea, anafurahia, then mimi namsababisha anakuwa anashuka. That's sio sawa kama wana wa Mungu. Amina. Haleluya. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa katika mazingira ya kutoa neno ambalo halina neema. Kwa Mungu kabisa mwenyewe anatuonyesha ya kwamba kwa neno lake ya kwamba maneno yetu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu. Munyu ni neno ambalo mbadala wa neno chumvi kwa ambaye hajui. Kwa hiyo munyu ni chumvi. Anasema yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Kwa agizo lake Mungu, Yesu Kristo anatuonyesha jinsi ya kujibu kila mtu. Kwa hiyo hatutaki kujibu easy vyovyote kwa namna yoyote tu umejisikia unajibu tu, hapana. Kwa hiyo tunatakiwa tujibu kwa kufikiria. Ninapomjibu huyu mtu ili jibu hataumia. Nikimjibu huyu mtu ili jibu hatajisikia vibaya. Nikimjibu hivi ataenda kweli? Nikimjibu atafanya hivi? Nikimwambia hawezi itakuwaje? Tuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu mama yetu Lili huwa anatukirisha na tunayakiri kwa nguvu nyingi sana. Mimi ni mshindi, wewe unaweza, unafaa. Tunasema kama kanisa, amina. Hayo maneno sasa, mimi nimetoka zangu hapa nimejawa na neno ambalo nimepokea kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu. Nafika pale kwenye gate au hata hapo kwenye entrance nakutana na mtu labda ananisemesha, yani hata uwezi.
Kuna kitu tu kwa tunaongea kaniambia siwezi. Ukweli tukifundishwa neno la Mungu katika madhabahu hii, tunaambiwa kila kitu tunaweza. Amina. Hatushindwi. Usiseme sijui, siwezi. Lakini hapo tunarudi kwenye mioyo. Mioyo yetu haifanani, hailingani katika kukua kwetu kiroho, pia hatufanani, hatulingani. Kwa hiyo kuna mwingine bado hajawa na uwezo wa kupokea maneno yote. Neno kama hilo linakuwa halijamfaa mwenye uhitaji. Kwa hiyo huyu mtu badala ya kutoka na ile aliyokuwa amelipokea ndani ya kanisa, anaondoka siwezi. Umeshaharibu. Lakini tumeambiwa maneno yetu yajae neema kila siku. Yajae neema kila siku na yamfae kila mtu. Mungu anatuonyesha kabisa kwamba yamfae kila mtu. Tunapojibu, tujibu kila mtu afae kusikia jibu. Kwa hiyo tufanyike kuwa majibu. Kuna namna waga na waza, tunaambiwa sisi ni majibu. Yaani hata kama nimeomba hapa, nimekirishwa, lile neno mimi ni majibu, mimi ni majibu. Majibu kwenye nini? Sio tu kwenye kuongea, hata kwenye matendo yetu. Ina maana kuna mwendo, kuna mienendo ukiwa unapita, mtu kabisa anakudefine, haujaongea. Sasa tu akasema huyu anaringa. Sengine unatembea ana kiburi, lakini hujaongea mwili wako. Lakini sio kwamba tunatembea kama tunavyotembea kwamba yani kuna sehemu ambayo ndio ulianza kutengeneza huo mwendo unaoenda nao. Na mara nyingi sana mtoto mdogo anapopita hapa anatembea bila kuwaza. Yaani anaenda tu na step yoyote ile, yani hawazi, afikiri mtu. Lakini sisi wote mtu ana change wapi? Unapoingia tu katika ukubwa, kama kwa mwanaume anapobalee, kwa mwanamke anapovunja ungo, pale ndipo ambapo watu wanaanza kujitazama, nimekuwa mkubwa, kwa hiyo sasa hivi naweza kufanya style nyingine. Kwa mtoto wa kike mara nyingi unakuta anaweza kaficha namna zake za mwili unavyobadilika, maeneo ya kifua, hataki labda atambulikane kwamba kuna chuchu zinatokea. Anaweza kawa anafanya hivi, anajificha. Anatembea katika hali ya kutaka kujificha, lakini ndo anabadilisha mwendo. Kwa hiyo mienendo yetu pia ya mwili wakati mwingine imetokana, imezaliwa na kilichokuwa kinaendelea moyoni. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mienendo yetu, ndio maana pia inakuwa ni among the definition ya tabia. Kwa hiyo tusishangae mtu akikwambia una kiburi, mimi na kiburi, kiburi kivipi? Yeye sio kwamba amekusikia unaongea. Kuna namna tu ambayo mwili wako unavyoenda akaona huyu ana kiburi. Sengine huna, lakini ndo tayari mwili ushakaa hapo. Kwa hiyo ndo maana tunatakiwa ili kukiua hicho kiburi cha mwili, maneno yanayotoka katika vinywa vyetu yasiambatane na mwili, yafae kwa kila ambaye anasikia. Yafae vipi? Yajae neema. Tumeshaona neema ni favor. Neema ni sehemu ambayo Mungu ameachilia kibali kwa sisi wote. Tunapotamka, tutamke kitu ambacho kinaleta majibu, kinaleta kusudio jema, kinaleta kuachiliwa, kinaleta kufunguliwa, maneno tunayoyasema. Na hii haina maana kwamba Mungu anatutaka labda tumwekee tu mtu mkono kichwani. No, naweza nikawa naongea na mama hapo, mama tunamuelezeaga mara nyingi. Nimeenda kwa mama kaniambia tu umebarikiwa. Amina. Na mtu anaondoka na ile neno na anabarikiwa. Ni kwa sababu neno alilolitoa kwenye kinywa chake limeambatana na moyo. Na anamaanisha nenda umebarikiwa, anamaanisha. Lakini na sisi tunatakiwa tuwe mfano ulio hai, tuwe role model kwa wengine wote. Tusiseme kwa sababu tu ya kuugilizia. Yaani nisiseme kwamba umebarikiwa kwa sababu namfikiria mama, no. Natakiwa niseme umebarikiwa kwamba neno hilo ambalo namwambia mtu mwingine umebarikiwa, leo limezaliwa katika vilindi vyangu vya moyo na nataka likusudie wema kwa huyu mtu ambaye nasema naye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakapofanya au tutakapoishi kwa namna hiyo, kwa mtazamo huo na kwa neno kama hilo, basi ina maana tutafanyika kuwa chumvi ya dunia. Tunafanyika kuwa chumvi iliyo njema, chumvi ambayo haiharibiki. Kwa sababu ikiharibika inakuwa ngumu kutengenezeka. Unaweza ukaitengeneza, lakini it will take you time kufikia kile kiwango ambacho kinatakiwa kionekane na wengine. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea tena kuangalia neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 49:3.
Zaburi mlango wa 49 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema kwamba kinywa changu kitanena hekima na fikira za moyo wangu zitakuwa za busara. Hili neno hapa Mungu aliniletea kwa sababu wakati natafakari kwa habari ya chumvi, pia Mungu alisema na mimi kuhusiana na swala zima la hekima. Kwa hiyo hekima inazaliwa kupitia neno lake. Neno la Mungu ndio hekima yenyewe. Na hii hekima ukiangalia imebeba mambo mengi mema. Lakini katika hili neno la Mungu hapa linatuonyesha moja kwa moja waziwazi kwamba kinywa changu kitanena hekima na fikira za moyo wangu zitakuwa za busara. Ina maana mtu akiwa katika hichi kiwango cha hili neno, mtu huyu hawezi kutoa neno lisilofaa. Atatoa neno ambalo linamfaa yule mwenye uhitaji. Haiwezekani mtu aliyejaa hekima za kimungu akatoa uharibifu, akafanya kitu ambacho si chema kwa mwingine, akafanya kitu ambacho au akatamka neno ambalo halitamfaa yule mwingine ambaye anasikia. Kwa maana kwamba lazima tutoe penzi kupitia vinywa vyetu, tuseme yale ambayo yanafaa kwa yule ambaye anahitaji, tutamke yale ambayo yanainua mwingine, mwingine anainuka kupitia neno ambalo unalitamka. Mwingine ambaye alikuwa amekufa moyo, yani yuko down, lazima umuinue. Tunatakiwa tuwe na ile hali ya positive mind, kuwa na mtazamo chanya. Kivipi? Nimekwenda kwa Winnie hapo, labda namwambia habari zangu ngumu ngumu, mbaya mbaya, anapokeaje na ananiambiaje? Akiwa upande wangu wa ubaya ubaya na ugumu gumu, haiwezekani nikapata majibu. Haleluya. Lazima yeye awe ule upande wa nuru. Kumbuka, mtu anapokuja kutamka mambo ambayo si mema au ni yenye ugumu ugumu, nikisema ugumu ugumu, yani habari ambayo ukiisikia kwa sikio haina raha. Ni habari ambayo ina challenge, ina changamoto, ina huzuni, ina kulia, yani you feel like crying sometimes, lakini hautakiwi ukae upande wa huko. Unatakiwa umuingizie huyu mtu nuru, uanze kumwelezea kwamba bwana, hili jambo litaishi, hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo lazima tuwe na ile mtazamo ambao ni chanya. Lakini mtazamo huu chanya hauwezi ukatokea hivi hivi. Mtazamo chanya unazaliwa na neno la Mungu. Amina. Hata ukienda kwenye hizi inspirational motivation speakers wanasema, utakuta wanaelezea kuwa na mtazamo chanya ni kitu chema. Ukiwa na mtazamo chanya basi wewe ndio unaweza ukafanya mambo yako mengi. Ukweli huyu mtu ambaye hajaokoka, hata kama akawa anajitahidi kuwa na mtazamo chanya, ana struggle bado. Kwa sababu kumbuka, haongozwi na Roho Mtakatifu. Amina. Hana Roho Mtakatifu, kwa hiyo atakuwa katika akili zake akiyafanya, akijaribu jaribu kujiweka katika mazingira yale ya kufanya huo uchanya. Lakini Roho Mtakatifu yeye moja kwa moja anatupa sisi kuwa chanya. Amina. Anatufanya sisi kuwa positive. Yaani uwaga nikisikia positive mind naona ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye tu atakayetuwezesha kuyatoa maneno yaliyojaa neema na kuyatoa maneno ambayo yatamfaa kila ambaye yuko mbele yako anayetaka kusikia. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitajiana katika kila jambo, hata katika kufanyika chumvi tunahitajiana. Tunahitajiana katika chumvi, nahitajiana na yoyote yule. Pale tunapoona mwingine labda yuko quiet, kanisa tunaweza tukawa tunapita, lakini ni vizuri sana. Namfurahiaga mama, mimi ni PA wake mnafahamu. Kuna namna sijui kumwambia, lakini nafurahiaga the way ambavyo mama akipita lazima atasalimia watu wote ambao labda yamkini tunawapita. Mama lazima atawasalimia. Mimi waga namuobserve. Yeye atasalimia, atamhug. They feel happy, wanacheka, wanafurahi hawa watu. Lakini mimi najiulizaga, mbona sisi wengine hatufanyi? Sio kwamba anawajua sana, ndio ni mama wa kanisa, yuko hapa mbele kila siku, lakini sisi tunaokaa huku inawezekana ndio tunatakiwa tuzoeane sana kuliko mama ambaye anasimama hapa kila siku. Amina. Lakini yeye kwa moyo ambao anao, mimi namuonaga anafanyika chumvi, kwa sababu yeye anapoona na wahag, wewe unafikiri yule mtu anajisikiaje? Atakuwa anajisikia raha, labda amerudi, ametoka nyumbani kwake, labda akiwa ana hali fulani ambayo hatuioni, moyo wake una hali ambayo hatuitambui, labda hata ajala, Make ninavyosema hao watu, sitaki kusema kwamba ni maskini, no, hamna maskini katika hii kanisa, amina. Isipokuwa ni watu ambao bado hawajafikia katika ile level ambayo mwingine ukimtazama hivi unauona uwezo, amina. Kwa hiyo watu wale mama huwa lazima awasalimie. Huwaga mimi sioni tu ni kitu cha ajabu, naonaga ni kitu chema. Na huwaga nasema wow, this woman kweli ni mwanamke ambaye ana Mungu. Amina. Hata kama hatasalimia wote, lakini kuna line atapita. Kwa hiyo huwaga najifunza pia kupitia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tufaidiane, tufaane sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mimi nafikiria tusipofaana hapa kanisani, huko nje unaweza ukafaana na mtu kweli? Tukiangalia mazingira kweli unaweza? Maana ni ngumu. Sisi hapa kama sisi wenyewe hatufaani, yani mimi siwezi kumsaidia Aunt Peace, siwezi. Nikienda outside nitakuwa fake sana, yani nitakuwa fake. Siwezi kuwa real person. Kwa msaada ambao tunatakiwa tufanye kama kanisa, kama mwili wa Kristo, ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Hata neno la Mungu linatuambia, linatuonyesha kwamba tupo kufaidiana. Kama sijasahau, ni neno ambalo linatuambia tupo kufaidiana. Kwa hiyo ina maana mimi ni faida yako. Chochote ambacho mimi nakipata, natakiwa nikikumbuke kwamba kitu hichi Mungu alichonipa sio kwa ajili yangu tu mimi mwenyewe, ni kwa ajili pia ya mwingine ambaye atatokea mbele yangu mwenye uhitaji. Amina. Amina. Ndio maana ukiangalia Mungu akuweka mazingira ya sisi kuondoka duniani afu ukaondoka na nyumba, ukaondoka na gari, ukaondoka na mambo yako ambayo unayo sasa hivi hapo. Hakuna ambacho unaondoka nacho. Unaondoka wewe mmoja na roho yako. Vitu vyote unaacha. I'm not speaking kwa habari ya vifo, hamna ambaye atakufa, lakini that ni kitu ambacho lazima we have to learn through. Kwa nini tunaacha? Ina maana sio issue, yani it's not the issue mbele za Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yani sio kitu cha kumsababisha mwingine ajisikie vibaya. Amina. Sitakiwi kujitamba na gari, kwa sababu gari ni nothing. Ndio maana Mungu anakuja anatuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu. Tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, mengine yote mtapewa kwa ziada. Yaani yeye mwenyewe amevicategorize hivi vitu kwenye level ya uchini. Kaviweka chini, hajaviweka katika level ya juu. Na ndio maana hautakiwi kujisikia vibaya kwa sababu unavyoniona mimi naendesha gari, don't feel bad. Yaani wewe jua tu kwamba kuna siku na utaendesha gari. Amina. Amen. Kwa lazima tufanyike kuwa sehemu ya chachu kwa mwingine. Tumesema chumvi pia sengine ni chachu. Tuchachue maisha ya mtu mwingine. Chachua maisha ya mtu mwingine, mpe kuweza, mpe kufanya. Tambua maisha ya mtu. Sio lazima udadisi, lakini yule ambaye anakujilia kuomba msaada, msikilize. Amina. Kwa sababu yeye anaona uwezo, anauona uwezo kwako, anauona. Akijipima hivi anaona huyu dada ataweza kumsaidia. Kwa namna ambavyo tunaishi, tufanyike kuwa bora, tufanyike kuwa chumvi, na maana kwamba lazima tukumbuke maneno yetu yajae neema, lakini pia kila ambaye tunamjibu asikie kwa amani na apate mema kwa yale ambayo tunayasema. Maneno yetu yamfae kila mtu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ya, neno la Mungu huwa liko moja kwa moja. Yaani halifanyi vyovyote kama tunavyoongea kikawaida. Kwa hiyo liko tu hivyo. Tunatakiwa tu tulifuate, tulitii, tuliishi. Kwa mimi natamani kupitia neno hili, sisi kama kanisa tuanze kuona hiyo kitu. Maana ukiitazama sana, ukiichunguza, ukienda ndani, ni upendo. Amina. Yaani ukiangalia hiyo chumvi, ninyi ni chumvi ya dunia. Ni upendo. Kwa bila upendo huo ambao Mungu anautaka sisi tuwe nao, itakuwa ni ngumu kufanya yale ambayo Mungu anayataka. Tunatakiwa tufanyike kuwa ladha, ladha iliyo njema, ladha. Yaani chumvi, hivyo hivyo Mungu alivyotufanya sisi kuwa chumvi. Chumvi ukiangalia, yani kuna mtu asipoona chumvi, yani akiwa anakula, asipoiona hiyo chumvi, yani hawezi kula. Sio kwamba chumvi haijawekwa kwenye chakula, lakini anataka tu chumvi. Chumvi, naombeni chumvi. Chumvi iko wapi? Yani kuna watu tu wanahangaika na chumvi, lakini sio kwamba chakula hakina chumvi, kinayo. Hata ukimwambia labda kuna chumvi, hapana, naomba tu niongeze kidogo. Yani Kuna namna. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tu, yani watu wasipotuona katika hilo kundi lao hilo, watamke jamani, chumvi iko wapi? Chumvi, yani Happy yuko wapi? Tunamtaka hapa Happy. No, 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 aje tu, aje tu, kwa sababu kuna namna nikisema nao wana feel blessed. Amina. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia lazima sio tu mimi mmoja. Kwa hiyo hata nikiwa hapa katikati ya kanisa, nisijisikie vibaya kukaa kanisani, nijisikie raha. Kwa sababu kuna chumvi nyingi, yani umeona kama tulivyo, yani ujisikie tu raha. Ukikaa na huyu unajisikia tu amani, unajua huyu nikigeuka hivi, nikisema hichi nitapata msaada, nikisema hichi hamna ambaye atanizuilia, nikienda huku nitapata kupokelewa, nikianguka nitainuliwa. Amina. Lakini tusikae kwenye kusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Usengenyaji haufai. Ina maana kama tunasengenya tayari chumvi imeharibika. Chumvi inaharibika. Na ukiangalia usengenyaji upo, kanisa lina usengenyaji, si sawa. Hatutakiwi kusengenya, yani hatutakiwi. Ni vyema kumwambia mtu straight, Agnes, sijapenda ulivyochukua viatu vyangu ukaviweka juu ya bati. Amina. Agnes hawezi kufanya hivyo, nimetoa tu kama mfano. Tumeelewana? Lakini sio kwamba naenda kwa Ade sasa, yani Agnes kachukua viatu vyangu kaweka juu ya bati. Ade lazima ataniuliza, hey, kwa nini? Kwa nini ameweka juu ya bati? Sijui. Hey, yani yule dada ana tabia mbaya. Tunaanza kusengenya. Amina. Lakini neno hilo hilo ningeongea na Agnes tungemaliza. Tungebakia tumemaliza, afu ndo raha yenyewe sasa. Amina. Hiyo ndo raha ya sisi wana wa Mungu, kukaa kwa pamoja na kuongea kwa pamoja. Kuna mambo mengine ambayo labda Mungu yamkini hatoi baraka zake kwa haraka kwa sababu tu ya maneno yetu. Kwa sababu tu kuna namna tunawasema hata vijana, vijana, vijana wa kanisa hili, vijana wa kanisa hili. Wewe unataka wa kanisa gani? Kwa lazima tuwaongelee vijana vizuri. Tunaelewana? Haijalishi wamepita katika mazingira gani. Kwa sababu hata wewe mmoja jichunguze, kuna mahali unakosea. Kwa hiyo usikae kublame behavior ya mtu mwingine kwa sababu tu kuna wakati aliingia kwenye kigiza hivi. Aliingia kigizani, lakini kumbuka yeye ni nuru. Ndio maana Bible anasema hata nuru ikiwa gizani, nuru ikiwa gizani, giza haliwezi. Kwa hiyo ina maana wewe ni nuru tu, yani wewe ni nuru tu. Hata kama unakosea wewe bado ni nuru. Amina. Kwa hiyo hatutakiwi kukaa kwenye kusema wengine kwa sababu ya udhaifu mdogo mdogo. Yaani ni mdogo mdogo. Ni vitu vidogo vidogo tu, vidogo sana, yani havina hata issue. Lakini tunakosa neema, tunakosa baraka, tunakosa ile kwenda, tunakosa kufunguliwa, tunakosa kuinuka kwa sababu tu ya hizo hila, fitna, vichukichuki, viusengenyaji vya hapa na pale. Tupendane. Hatutakiwi kuishi kama wa mataifa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hii hapa ni sehemu ya raha. Hapa tunapokuja hapa tunatakiwa tuwe na raha. Yaani kama ulikuwa na huzuni, unajua kabisa naenda kwenye raha jamani. Unatoka nyumbani sasa hapo. Ngoja nikajipe raha. Ngoja nikajipe raha. Lakini sio unatoka nyumbani unawaza sijui nitakuwa na nani leo, nitakaa na nani pale, sijui nitakutana na nani, nitakaa naye. Hapo bado hatujakuwa. Hatujakuwa. Yaani haiwezekani mimi nafika kanisani natamani nikae na Mama Lili tu, Mama Lili tu, sitaki mtu mwingine. Hiyo tayari ni shida. Amina. Au mimi nakuja kanisani nataka nikae na Sara Monyo basi, nataka nikae na mtumishi wa Mungu Mng'anya. Ndio namtaka Mng'anya, naona hata nikianguka Mng'anya ataniokoa, atanipiga power pale. Yaani una choose, una choose. Amina. Haitakiwi tuwe katika mazingira hayo, na maana kwamba anyone ambaye nitakutana naye nimekaa naye hiyo siku. Kama mama alivyotuambia hivi, mtazame wa pembeni yako, mwambie kwamba wewe umebarikiwa kukaa na mimi. Hivi pale mnavyosemaga hivi mnamaanisha? Mnamaanisha. Maana ukweli hayo ndio, hivyo ndio vipimo vyetu. Hivyo ndio vipimo. Kwa hiyo kama mama anasema haya, mwangalie mwenzako, mwambie umebarikiwa kukaa na mimi, alafu huku moyoni uko da, yani sio imekuwaje yule nikakaa na huyu. Hapo hujasema, huku unamwambia Umebarikiwa. Moyo unasema sijui kwa nini nimekaa na huyu. Tayari hamna kitu. Mungu hawezi kuachilia neema yake. Haufanyiki kuwa chumvi. Unakuwa ni mtu ambaye uko, nasema fake. Yaani hiyo ndio hiyo kuharibika kwa chumvi. Umeshaharibika, chumvi imeharibika. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tushuhudie matendo yaliyo mema sisi wenyewe kwa wenyewe. Tunatakiwa sisi wenyewe nyumbani kwetu, maana hapa ndo nyumbani kwa Baba. Amina. Hapa ndo nyumbani kwa Baba. Hapa nyumbani kwetu tunatakiwa ndo tupendane. Yaani mimi nikijitazama hivi naona ndugu zangu ni nyie. Yaani mimi ndio nimezaliwa na watu wamezaliwa. Namshukuru Mungu, familia yangu tumeokoka wote. Yaani kwa mama yangu. Kwa hiyo mimi najua tu hata wale ni ndugu zangu katika Kristo Yesu. Kwa sababu Bible inatuonyesha sisi ni viungo katika Kristo Yesu, na maana sisi ni ndugu. Amina. Yule ndugu yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja, kama ambavyo unatamani usione amefanyiwa chochote kibaya, basi katika namna hiyo hiyo inabidi uiongeze katika upande wa nyumbani kwa Baba. Amina. Amen. Kwa sababu pia huyo ambaye hajampokea Yesu anatakiwa akija hapa aone tu mapenzi mapenzi hivi, yani haelewi mbona hao watu wanapendana au, lakini kuna ile namna hata tunavyoambiwaga wageni wasimame, haya waage wageni. Mimi ukweli mama anajoga hapa anatuangalia, sikimbiliagi sana kwa hagi kwa sababu natamanigi tuwe real, tuwe real, yani kwamba tukiambiwa tuhagi kweli tuchanganyikiwe kwamba huyu hapa jamani mgeni amekuja, yani yule mgeni aone kama kanisa zima linamvamia. Tufikie hapo. Amina. Yani tufike hapo, hiyo point inabidi iwe ndani ya mioyo yetu. Tusijisikie vibaya, tupende. Tunapomwona mtu amekuja ndani ya church aweze kuona penzi. Sisi wenyewe kwa wenyewe tuone penzi. Yaani mimi nijisikie tu amani kuja kanisani. Hiyo amani, tunda la Roho Mtakatifu, yani lifurike, lienee, lijae. Usijisikie vibaya. Teo pale nimempost kwenye WhatsApp. Teo, I love you. Mwingine huko anatokea, mbona mimi hujaniweka? Sasa nasemaga, kwani ndio maana lazima yaani vitu kama hivyo. Kwa mimi naweza nikamjibu tu yule mtu kwa upendo kwamba no, leo nimejisikia tu kumweka Teo, lakini pia sina picha yako, naomba nitumie picha yako. Umeelewa? Lakini kuna namna tu mtu anakaa hapo tu kwenye picha siku nzima anawaza hiyo picha, kwani sikuwe kwa mimi? Kwani sikuwe kwa mimi? Ina maana huo moyo una uharibifu. Uharibifu wa moyo hautokani tu na kuto kusoma neno, matabia, matendo yetu, tunavyotazamana, macho yetu ya nyama yanaona tofauti na macho ya rohoni. Amina. Mimi ninavyotazama hivi naona nini? Nikimtazama mama yule pale, sijui jina lake, ni mama mtu mzima, ni bibi. Umeona? Yule bibi mimi namtazama, namwangaliaje? Je, moyo wangu unampenda? Kwa ni vitu vya kutafakari kama kanisa. Tunatakiwa tunapotazamana, tazama moyo wako juu ya huyo mtu. Yaani kila unayemtazama, jitazame wewe mwenyewe, hivi mimi huyu mtu namwangaliaje? Namtazamaje? Namkaunti vipi? Namwekea alama gani? Nimemfanyaje? Huyu namwangalia, yani hivyo. Umemwona mtu ana prosper, yani anafanikiwa maisha, anaenda hatua, mpongeze. Mpe pongezi, mpe pongezi nyingi sana. Tamani kujua hatua zake, tamani kumupgrade. Kama ni mtu ambaye una uwezo wa management, wa how to work on hiyo issue yake anayoifanya, mpe akili zaidi aende. Amina. Usimwache kwa sababu tunamwona anaenda, mimi nikimwambia atanishinda. Hapana. Kwa sababu huu ni mwili wa Kristo. Amina. Ni viungo katika mwili wa Kristo. Na Mungu alitukusudia hivyo. Mungu anataka tuwe hivyo. Yaani Mungu anachotaka kukiona kwetu. Hata tuone love, ile love, nasema Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Kwa hiyo anachotaka akitazama hivi, anaona tu penzi limenea, penzi limenea, penzi limenea kama bahari. Amina. Yaani kuna vitu ambavyo ukiviangalia ni penzi. Hata hiyo bahari ni penzi. Mungu ameamini anavyotuambia sisi ni chumvi, tujione sisi ni chumvi. Yaani usikae tena kwa nini chumvi? Mimi Bwana Mungu kwanza si singesema sukari. Kwani yani kuna namna usitafakari sana ile neno. Yaani libebe tu. Kwa hiyo lazima tuenende sawa na kile ambacho Mungu anatuambia. Tabia zetu. Yaani mimi nikisoma hii chumvi, Katika kuitafakari naona tu tabia, tabia, tabia. Kwa hiyo tabia zetu ziwe ni njema, njema sana. Kuna watu ambao leo hii hapa kanisani, mimi namshukuru Mungu sitakiwi kuondoka mahali hapa. Ndio maana nasema namshukuru Mungu kwa sababu nina miaka mingi na najiona sitakiwi tu kuondoka, yani natakiwa tu niwepo hapa milele. Kwa hiyo ni kwamba kuna mtu mwingine yupo, mimi kuna watu naona tunao muda mrefu, wapo nawaona, lakini ukiwaangalia ni kama vile something it is needed, yani kuna kitu kinahitajika kwao, yani kuna kitu wanakitaka. Kwa hiyo mimi nadhani saa ingine waga na wazaga tu, labda tu upendo, labda tu upendo, labda tu wanataka tu kuona upendo. Hautakiwi kwa hivyo, you have to be a person ambaye unamuelezea Kristo. Kristo ukiangalia katika maisha yake hajawahi kuwa mlafi. Kristo amekuwa ni mtu mwenye penzi, anakaa na kila mtu. Tunamwangalia alikuwa anakaa na makahaba, anakaa na watoza ushuru, anakaa na mwizi. Huyo ni Yesu. Na wote alikuwa anawatreat equally, hata asikii vibaya. Wote wanajiona tu wanapendwa. Yaani kama ambavyo mama yetu Lilian anavyotupenda. Amina. Make yeye ukikaa naye hujui kama yani unaona unajiona wewe mwenyewe ndio unapendwa. Ndio Yesu huyo. Yaani alikuwa anapenda wote. Ukiangalia kwenye history ya Bible, yani uone yule mwanamke alienda kumpaka marhamu kwenye miguu yake. Yule ukiangalia alikuwa ni dada ambaye alikuwa anajiuza. Alikuwa na techniques za jinsi ya kuseduce. Yaani pale ni kama alikuwa ameenda kumseduce Yesu, lakini akakutana na nguvu. Yesu mwenyewe hata hapapariki, yani anaona tu raha, anawaambia mwacheni, mwacheni anisafishe. Kasafisha. Wewe fikiria nywele zangu jamani, nywele zisafishe miguu ambayo ilikuwa anatembea peku. Maana Yesu alikuwa amejiweka kwenye level ya umaskini ili sisi tuwe tajiri. Amina. Alijiweka kwenye level ya umaskini ili sisi tuwe tajiri, lakini katika umaskini huo sidhani kama alikuwa anatembea sehemu ambayo hamna mavumbi. Lazima miguu yake ilikuwa haieleweki. Kwa hiyo yule dada futa futa futa. Na watu wengine huko wanasengenya. He, mwangalie huyu. Mbona na nani? Mpaka huyu anamgusa. Yaani wanaanza kutokumwamini Yesu. Kwa sababu Yesu ndiye ambaye alikuwa amejikusanya, amejichanganya na watu. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa, mifano yetu iliyo hai, mtu ambaye tunatakiwa to follow, our follower is Jesus. Amina. Yesu tu pekee ndiyo ambaye tunatakiwa tumfollow. Yeye ndiye chumvi, chumvi ya dunia. Amina. Yeye ni chumvi ya dunia. Tukiongelea habari zake unaona kabisa ni habari zenye mema, habari zenye kupenda, habari zenye kutoa jibu, habari zenye njia, habari zenye kuwezesha, habari zenye kuinua, habari zenye kuponya. Amina. Kwa ukiangalia Kristo Yesu ndiye ambaye ametutaka tukae katika ule mfano ambao yeye amewachilia kwetu kama watoto wake Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia neno la Mungu jinsi lilivyo na namna zake zote, linatutaka sisi kuenenda sawasawa na jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Vitu vikubwa ambavyo unatakiwa uvifanye, vitu vikubwa ambavyo unatakiwa uvifanye ili uepukane na mambo mengi ambayo nimeyazungumza, vitabia hivyo sio nini. Cha kwanza kabisa, know your purpose, why you are here. Kwa nini uko hapa kanisani? Why umekuja? Why umempokea Yesu? Why unaishi katika Kristo? Ukijipa hayo maswali wakati unajijibu, utaanza kujiona unatakiwa utulie katika hiyo purpose. Na wakati unaendelea kuyafikiria hayo maisha ya kuwa ndani ya Kristo, ndipo ambapo Mungu atakuletea ile kusudi, utaanza kulitambua kusudi lako. Lakini usifanye tu kwamba umekuja hapa, umeongozwa sala ya toba, then umeendelea huko. Alafu unasubiri tena mtu mwingine sijui nani huko atokee, aje tena kuuliza, "Hey, unaendeleaje?" Ah, naendelea vizuri. Aha, okay. Unaachwa tena, unakimbia kimbia. Kwa hiyo haitakiwi kwamba hauonekani hapa, basi uko ulipo basi unazurura tu. No. Tunatakiwa sisi tusipoonekana hapa, bado tunatakiwa tuendelee kuyadhihirisha matendo yetu mema kwa kila ambaye anatuhitaji. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hivyo, know your purpose. Jua kusudi la wewe kuwepo. Jua kwa nini uko mahali hapa. Lakini kitu kingine cha pili, utenge muda wako katika kutafakari maisha yako kila siku. Kila siku jitafakari tu. Tafakari. Kutafakari maana yake ni nini? Kukaa na kufikiria katika siku ya leo nimefanya nini? Katika siku ya leo nimesema nimempata mtu yoyote kwa habari ya Kristo?
Katika siku ya leo, Mungu nimempa nafasi ipi? Maana katika siku unaweza ukashangaa Mungu umempa kinafasi hivi, afu wewe umekuwa yani wingi wako haukuwa na Mungu. Lakini moyoni mwako katika kutafakari, moyo wako umekuwa ukikaa eneo gani? Kwa sababu Mungu, sisi wanawake tuna advantage zaidi, I don't know wanaume, kwa sababu you men you think a lot. Sisi wanawake we are too emotional, na Mungu ametupa the six, wanasema sense nini, hisia ya sita, ambayo yenyewe ukiangalia ndio ile ambayo ina hali fulani ya utambuzi kwamba huyu akienda pale ataumia. No, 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 mchukue mtoto ataanguka, huyu ni mama. Yaani hajaanguka lakini ashaanza kuona anaanguka, yule pale anaenda kuanguka. Ah, mtoe, mtoe, mtoe. Yaani hizo ni namna zetu. Lakini katika hiyo sense hiyo ambayo Mungu ametupa, nao uitafakari ukiwa kule vilindini katika moyo wako ni nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu hiyo ndio inakuwa ibada ya siku. Vilindini mwako katika kutafakari, unapotafakari angalia sana ndani ya vilindi vyako ni nini ambacho kinaendelea. Ndani ya vilindi vyako nini ambacho kinaendelea. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye kuhakikisha kwamba neno la Mungu ili tunaambiwa kila siku tulisome, na Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Katika mwaka huu tumeambiwa kanisa tusome mara 2, alafu watumishi wa Mungu mara 3. Kwa hiyo lazima tujiangalie ni kweli tunasoma. Maana katika haya yote ambayo tumeongea, hizi ndio tabia tuna follow. Uko kitabu cha ngapi? Uko kwenye kukimbizana tu usome umalize, au unasoma ili uelewe na neno hilo likae ndani ya vilindi vya moyo wako? Lakini lazima ukumbuke kwamba unapofanya hiyo process, ifanye katika mpango ulio kamili, kwa sababu Mungu pia katika ukamilifu wake ana plans. Mungu hafanyi bila plans. Hamna sehemu ambao Mungu ukimtazama alifanya tu, alifanya kwa mtiririko wa mikakati na taratibu. Kwa hiyo tumeambiwa, lakini wewe kama mmoja, je, unasoma? Kuna marathon magroup, kuna marathon mtu, naweza nikamwambia wewe ni tuanze kusoma neno, lakini labda kuna speed ambayo wewe mwenyewe huiwezi, yani wewe mwenyewe huiwezi, lakini uko tu hapo. Kumbe unapita tu unakimbia. Hey, sasa tumefika ngapi? Tuko nani? Walawi. Ah, Walawi. Ukiangalia huko nyuma haukusoma. Unakimbizana na zile point. Kumbe sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo yani nachowaza unapojitafakari, jiangalie kwamba je, hata kwenye marathon ya kusoma neno la Mungu una uwezo wa kukimbia? Uwezo wako uko wapi? Jua uwezo ulionao kwenye swala la Mungu. Jua uwezo wa kupokea kwenye hilo neno la Mungu. Binafsi sisomi kwa haraka. Yaani mimi sasa hivi neno mstari labda milango mitatu naweza nikarudia siku tatu. Nasoma hiyo milango mitatu, milango mitatu. Yaani mpaka nione kwamba hapa nimepaelewa. Ndio naendelea mlango mwingine. Yaani sifanyi ile nimeenda watatu, kesho nitaenda wanne, watano, wa sita, kesho kutwa wa sita, wa saba, wa nane. Yaani naona kama nimeshaifanyaga hivyo sana, lakini ninajiona kama vile nakuwa nakimbia, na kati hili neno halili mahali popote. Yaani lipo kwa ajili yetu. Yaani lipo maisha yetu, lipo milele. Ni neno ambalo lipo tu, yaani kikubwa liko hai. Yaani hata ukirudia mara sita unapata revelation mara sita katika hiyo hiyo mistari ambayo unaisoma. Kwa hiyo hili neno ni hai. Kwa hiyo pia agizo tulilopewa na Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Lilian tulifuate, kwa sababu ili kufanyika chumvi, kufanyika hilo penzi ambalo linatakiwa lijae katika kanisa, hili neno la muhimu sana. Neno la Mungu ni la muhimu. Tunafahamu, yani kwa Living Water swala la neno nadhani everyone knows, kwa sababu ndio maisha yetu, ndio theme, ndio sehemu yenyewe, yani ndio kitu ambacho kimetusababisha sisi kukutanishwa mahali hapa. Kwa hiyo Mungu kwa neema yake ametupa namna pia ya kusoma neno ili tuweze kufanyika kuwa majibu yaliyo sahihi. Tunaposoma neno, majibu yetu hayawezi kuwa majibu mabaya. Yatakuwa ni majibu yenye kuleta ladha, yatakuwa ni majibu yenye kusaidia, yatakuwa ni majibu ambayo yanaambatana na nguvu ya Roho Mtakatifu, yatakuwa ni majibu ambayo yanatufanya kuwa kile ambacho ni chema zaidi, yatakuwa ni majibu ambayo yanatupeleka kwenye hatua nyingine na nyingine za maisha, hata pale ambapo yamkini ulijiona hauwezi kupitia neno, bali utajikuta unaenda, kwa sababu Mungu ili neno lake kalifanya kuwa hai sana katika maisha yetu. Kikubwa ni kuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Na uaminifu wa neno, nilijifunza kuamini neno. Nilijifunza katika nature ya Mungu. Kwa sababu binafsi kuna wakati fulani nisema hivi, nikitamka Mungu, neno Mungu, siendi kwenye roho kwanza.
Nikawa nasema, nikisema Mungu, naanza kuona miti, bahari, anga, hii nini, ardhi, hewa, yani naona kabisa huyu ni Mungu. Kwa hiyo nikiwa natafakari hivyo vitu, nauona ukuu wake, nauona uweza wake, naona miujiza yake, naona neema yake. Yaani naona vitu ambavyo kupitia hivyo tu inanitosha mimi kusujudu na kuabudu, kwa sababu nguvu zake zimefichwa huko. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaeka mawingu, hamna. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaeka hii hewa, hata pumzi tunaovuta ndio hiyo ambayo wanaitafuta, wameshindwa, wanaweka skeleton. Kuna wadudu wengi tu sasa hivi wanatengenezwa hapa duniani ambao wanapika wadudu, sio wanafanyaje? Mimi naita wadudu au robots. Robots wale ni vitu tu vinatengenezwa tu kama viwatu, vinaongea yeye yeye na vimacho vinafanya hivi, havina damu. Uhai wetu ni damu, ndio uhai. Yaani Mungu alipopuliza pumzi ilikuwa ameachilia damu kwa mwanadamu, na ndio maana damu hiyo hiyo ikaja ikatukomboa. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukiwa unatafakari ule uwezo wa Mungu na ukuu wake na ukaamini kabisa kwamba ili anga ili ni Mungu, kwa nini tushindwe kuamini neno? Kwa sababu ili neno sasa ukilipima na anga, si unaona kama anga ni kubwa kuliko neno? Katika swala zima la kutazama kwa macho haya ya nyama, utaona anga kama lina uwezo. Ukija hapo unaona kama kitu kidogo. Yaani ninamaanisha hichi kitabu, simaanishi katika kusoma. Kwa hiyo ina maana kwamba tusijipime kwenye mazingira yetu, tujipime kwenye hili neno la Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuangalie yale ambayo Mungu ametupatia, yale ambayo Mungu amesema na sisi, yale Mungu ambaye ametusababisha tuwe. Na Mungu mwisho wa siku anatuambia sisi ni chumvi ya dunia. Sisi ni chumvi ya dunia. Kwa maana hiyo maneno yatakayotokana na vinywa vyetu yaachilie kibali, yaachilie kibali, yaachilie neema kwa kila ninalo litamka na kila ambalo ninalisema kwa mwingine, na kuwa majibu katika mazingira yangu yote, yani yote, niwe tu ni majibu, niwe tu ni chachu, niwe tu ni mwangaza, niwe tu ni njia, niwe ni uweza, nisifanyike kuwa kitu ambacho sicho. Na hata pale ambapo tunajitambua kwamba hapa sijafanyika vyema, ni vyema sana ukajirudisha na kuanza kujikagua na kujirekebisha. Amina. Kwa sababu bila kukaa katika kujitafakari na kujirekebisha hatuwezi kwenda hatua nyingi katika swala zima la tabia zetu. Tabia zetu ndizo ambazo zinaharibu mienendo yetu. Maneno yetu ndio ambayo yanaharibu ukuaji wetu wa kiroho. Kwa hiyo ni vyema, ni afadhali tusiongee sana kama ambavyo Bible nasema, tusikie zaidi. Lakini katika kuongea, tuongee neema. Tuongee neema, tuongee majibu, tupendane. Tupendane tu, yani tupendane. Na sasa hivi dunia inaenda haraka, kwa hiyo kupendana pia kunapotea. Tukiangalia kupendana kunapotea. Mama siku moja nilimuuliza mama, mimi naona kama dunia inaenda haraka haraka. Mama akanijibu, hapana, dunia haiendi haraka. Nijisikie yani nikasema, hey, mama haoni. Yaani mimi naona kama masaa yanakimbia. Na nikawa namwambia mama, mimi naona kama masaa yanakimbia. Akasema, itakuwa tu ni wewe ratiba zako. Lakini nikiitazama, hata sengine nauliza watu, wewe unaonaje? Unaona masaa yanaenda? Ndio. Dunia inakimbia? Ndio. Lakini nikirudi kwa mtumishi wa Mungu hapa mamangu, yeye anaona hapana, muda ni ule ule, mzunguko ni ule ule kwenye ile orbit. Tunakumbuka orbit. Kwa hiyo ina maana hizo zote ni Mungu. Fikiria uwezo wa Mungu. Yaani ametufanya, lakini Biblia inatuambia nyakati za mwisho pale ambapo uharibifu utazidi kuwa mwingi, neema ya Mungu itakuwa kubwa sana, lakini pia upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo lazima tujipime, tumepoa? Upendo wetu umepoa? Kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo, na huwaga najiuliza Yesu Kristo alivyosema, je, nikirudi duniani nitaikuta imani? Huwaga najiuliza sasa hapa tunavyofanya hivi, kila siku tunakuja kanisani tunaambiwa. Yaani sasa Yesu mwenyewe anasema hivi, je, nitaikuta imani? Ina maana kuna mchaka mchaka hapo mbele utakuja ambao sisi bado hatujauona, lakini lazima kwa macho ya rohoni Roho Mtakatifu aliotupa tuanze kuona huo mchaka mchaka ili tuendane na spidi ambayo itakuja mbele yetu. Maana sasa hivi kuna spidi fulani hivi ambayo lazima tuwe nayo kwa haraka, na ndio maana unaona hata mama Mungu alivyomtumia kusema kanisa lisome Biblia mara mbili. It is not easy work.
Ina maana hapo ni speed. Kuna speed inatakiwa iongezeke ndani ya mioyo yetu, speed ya fahamu, speed ya kufanya, speed ya kwenda, yani kila kitu kiwe speed. Kwa sababu hata kusoma neno tukisoma katika namna ile ya kawaida, na hii speed sio sana unakimbizana kama nilivyowaambia mwanzo. No, yani unasoma kwa maongozo ya Roho Mtakatifu kukuwezesha kufanya mara mbili katika uwezo wake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ayabariki maneno yake na